Taasisi za fedha nchini zimetakiwa kuweka masharti rafiki kwenye ukopeshaji nchini, hasa kwa biashara za vijana, kwa kuweka taratibu zinazoendana na mazingira ya soko na mahitaji ya vijana. Akizungumza wakati wa kilele cha utoaji zawadi kwa washindi wa shindano la Ajira Yangu kwa Vijana iliyoandaliwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC na Shirika la Kazi Duniani ILO, mkurugenzi mtendaji wa NEEC Bengi Issa amesema utaratibu rafiki wa mikopo utawezesha vijana kuanzisha na kupanua biashara zao na kuweza kujiajiri na kuajiri wengine.
Wageni waalikwa, shindano hili lilivutia waombaji wengi kama mlivyosikia, takriban vijana 831 walileta maombi ya kushindana katika shindano hili. Kati yao vijana 50 tu ndio waliochaguliwa kupitia hatua ya pili ya mafunzo. Nawapongeza sana vijana ambao mliomba kushiriki katika programu hii na kuwataka muendelee kuwa na hali hiyo.